Karibu tena mtazamaji popote ulipo. Angalia ni wakati mwingine mzuri ambao nimepata nafasi ili nije mbele yako. Nikiwa nimepata nafasi hii kwa ajili ya kuja mbele yako wakati huu wa sasa, ni ombi langu, ni furaha yangu wewe kuchukua muda wako kwa ajili ya kufuatilia hii channel na kunisikiza. Nikiwa nimekuja mbele yenu kwa siku hii ya leo, nimekuja na fundisho kidogo. Na fundisho lile nitakaloliongelea kwa ajili ya siku hii ya leo ni fundisho linalotoka katika zile haki za wana wa Mungu ambazo nilikuwa nimezianza tena ninaziendeleza. Katika hizo haki za wana wa Mungu, leo ningependa nije na kipengele ambacho kinasema kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu. Haki ya kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo haki ambayo nataka kuiongelea kwa muda huu mchache ambao uko mbele yetu. Haki hii ya kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu ni haki ya aina gani? Ilianzaje? Na ndio ikatufikia sisi, imetufikia katika njia gani na katika namna ipi? Hiyo ndio kitu ambacho nataka nikiongelee kwa muda huu mchache ambao uko mbele yetu. Sasa nikiwa nimekuja mbele yako, kwanza nitaongea kuhusu habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu isiyoonekana kwa macho ya kawaida, lakini inafanya mambo yanayoonekana kwa macho ya kawaida. Nguvu hii ambayo haionekani kwa macho ya kawaida, lakini inafanya mambo inayoonekana kwa macho ya kawaida, hiyo nguvu ndiyo inayoitwa Roho Mtakatifu. Na tafsiri nyingine ambayo nitaongea kuhusu habari ya Roho Mtakatifu ni kwamba ni sehemu ya tatu ya Mungu, kwa sababu Mungu ana sehemu tatu. Katika hizi sehemu tatu, moja yake ndiyo hiyo sehemu ambayo inaitwa Roho Mtakatifu huko mbele yetu. Tunapoongea kuhusu habari ya Roho Mtakatifu, tunamwona Roho Mtakatifu amekuweko tangu mwanzo. Mungu alipoanza pale uumbaji, unaambiwa Roho wa Mungu alikuwa akitawala juu ya maji, ama alikuwa akikaa juu ya maji. Huyo Roho aliyekuwa akikaa juu ya maji, huyo ndiye ambaye tunataka tumfuatilie. Tangu alipokaa huko juu ya maji kulitokea nini na ikaenda mpaka ikawaje? Tunamwona alipokuwa amekaa juu ya maji katika mwanzo wa uumbaji wa Mungu. Kupitia yeye Mungu akasema hiki kiwe kikawa, hiki kiwe kikawa, hiki kiumbike kikaumbika, hiki kifanyike kikafanyika. Sasa ni nguvu ya utendaji kazi ya Mungu, kwa sababu huyo Roho huyo ambaye aliandamana na neno ndiye aliyeamrisha vitu vyote vikawa. Sasa ahadi ya Roho Mtakatifu kwa mwanadamu, hiyo ni haki ya mwanadamu. Sasa Mungu alipotoa hii haki, aliitoa vipi ili ifikie wanadamu katika njia gani, ama ili ifikie wanadamu katika hali gani? Tunaposoma kitabu cha Yoeli 2:28, tunaposoma kitabu cha Yoeli 2:28, kuna maneno ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Yoeli aliyasema kuhusu habari ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yoeli 2:28 kinasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Hiyo ndio baadhi ya maneno ambayo Mungu aliyasema kuhusu habari ya Roho Mtakatifu kupitia kitabu cha Yoeli 2:28. Ahadi hii unaambiwa ni ahadi ya watu wote wenye mwili. Sasa kama wewe ni binadamu ambaye una mwili kama mimi nilivyo hivi, basi hii ahadi inakuhusu. Sasa ahadi hii ilikuwa ni ahadi juu ya wote wenye mwili, na ndio unaona imetaja hapa wazee kuota ndoto, imetaja hapa vijana kuona maono, na imetaja hapa wanaume na wanawake kutabiri. Sasa ahadi hii ilikuwa kwamba ikija katika maisha ya wanadamu, wanadamu lazima wawe katika ile hali ya uungu, ama waishi kama Mungu. Kama Mungu alisema tu mambo iwe na ikawa, basi na sisi pia tukipokea hii ahadi, hapo tutakuwa tumepokea uwezo ambao tutakapokuwa tunasema iwe, itakuwa. Mfano, tunapoangalia Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, ile siku ile baada ya kufufuka, Yesu aliwakuta wanafunzi wake wamekusanyika sehemu moja. Sasa baada ya kuwa walikuwa wamekusanyika, Akaja akawaambia, amani ya Bwana iwe nanyi. Baada ya kuambia neno hilo, amani ya Bwana iwe nanyi, basi wakaipokea hiyo amani. Na baada ya kuwa wameipokea hiyo amani, akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Aliwavuvia nguvu fulani hapo, akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Baada ya hapo akaandamanisha na maneno, na hayo maneno yametajwa katika kitabu hiki cha Yohana, Yohana 20 kubwa mstari mdogo wa 22. Hebu tuone inasemaje. Yohana 20 kubwa mstari mdogo kuanzia wa 22 inasema, naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Akaendelea akasema katika mstari wa 23, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Unaona sasa, walipokuwa wamepokea hiyo Roho Mtakatifu, iliandamana na nguvu fulani ambayo ilikuwa ina mamlaka ndani yake, ambayo ilikuwa ina nguvu ya uamrisho ndani yake. Akasema, lolote mtakalolifungia hapa duniani na mbinguni limefungiwa, na lolote mtakalolifungua hapa duniani na mbinguni limefunguliwa. Hiyo ilikuwa ni baadhi ya kazi ambayo huyu Roho Mtakatifu alikuwa akija ndani ya maisha ya wanadamu aifanye. Na kweli Yesu alipokutana na hao wanafunzi wake, akatumia hiyo mamlaka, akawapokeza kwanza hizi nguvu za Roho Mtakatifu. Na alipomaliza kuwapokeza huku hizi nguvu za Roho Mtakatifu, zikaandamana na amrisho fulani ama masharti fulani ambayo ni mamlaka ya kuamrisha mambo yawe katika ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana kwa macho ya kawaida. Sasa baada ya hapo tukajua ya kuwa kweli hii nguvu ya Mungu ni hakika. Sasa tunapoangalia maandiko matakatifu, Yesu kabla hajapaa mbinguni, kuna kitu alikuwa amekiahidi kwa ajili ya wanadamu wote. Ahadi hii aliitoa kwa ajili ya wanadamu wote, lakini wakati huo anapotoa hii ahadi alikuwa amesimama na wanafunzi wake katika sehemu fulani, lakini akatangaza neno ambalo lilikuwa liwaendee watu wote dunia nzima ama ulimwengu mzima. Hayo maneno tuyaangalie kidogo katika kitabu cha Yohana 16 kubwa ndogo 7. Kitabu cha Yohana 16 kubwa ndogo 7 kinasema hivi. Yohana 16 kubwa ndogo 7 inasema, lakini mimi nawaambia hayo. Inasema hivi, lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo msaidizi atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Unaona? Sasa Yesu alipoweka hiyo ahadi akiwaambia wanafunzi wake, aliongea kuhusu habari ya vitu vitatu. Aliongea kuhusu habari ya haki, akaongea kuhusu habari ya hukumu na akaongea kuhusu habari ya dhambi. Na hizo habari tatu zilikuwa zihusike na wanadamu kwa 100%. Sasa alipoweka hapo hiyo siku, aliweka tu msingi, na huu msingi aliuweka kupitia wanafunzi wake. Na ndipo alipomaliza kuwapa hii ahadi, akasema sasa mwende mkusanyike sehemu fulani, ambayo katika sehemu hiyo mtakayokusanyika, hii nguvu itawajilia nyinyi nyote, na itakapowajilia ninyi nyote, basi itakuwa sasa ni ahadi ile ambayo ilitabiriwa na Yoeli, kwa sababu Yoeli alitabiri hii ahadi katika Yoeli 2:28. Baada ya Yoeli kutabiri hii ahadi, Yesu alipokuja hapa duniani akawa ameanza kuonyesha kwa mifano kidogo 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 kidogo. Na baada ya hapo kuwa Yesu anaonyesha katika mifano kidogo kidogo, ilikuja ikafika wakati akawaambia wanafunzi wake, sasa hiki kitu ni kama kimekaribia kabisa, ama kiko karibu na kutimia. Sasa ndiye akawaambia, sasa enendeni mkakusanyike Yerusalemu, mungoje ahadi hii ambayo niliwaambia ya kuwa nikiondoka itakuja kwenu, ama nikiondoka Baba ataileta kwenu. Sasa baada ya kuwa amewaambia hayo maneno, walienda wakakusanyika sehemu fulani katika mji wa Yerusalemu, ama walienda wakakusanyika kule Yerusalemu kama maandiko yanavyosema. Sasa walipokusanyika kule Yerusalemu, unaambiwa walipokuwa wamekusanyika hiyo sehemu moja, hii nguvu iliwajilia, na hii nguvu imetajwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 2 kuanzia penyewe Pengine tuangalie inasema nini. Matendo ya Mitume 2 kuanzia penyewe inasema hivi. Matendo ya Mitume 2 kuanzia kwenyewe. Kichwa kinasema ujio wa Roho Mtakatifu. Ya, ilikuwa lazima itimie. Kuanzia 2:1 inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Hiyo ndio ilikuwa ahadi ambayo ilikuwa itimia hiyo siku ya Pentekoste. Na kweli tunaposoma haya maandiko tukiteremka nayo, tutaona kweli hii nguvu ilipokuja juu ya wanadamu, wanadamu waliokuwa wamekusanyika hapo kwa hiyo siku waliipokea. Baada ya kuipokea ikakaa ndani yao, ilikuja imegawanyika kama ndimi za moto, na kila mtu ilimkalia kama alivyoweza kupokea kulingana na vile alivyokuwa amejiandaa kwa ajili ya ahadi hii. Sasa hii ahadi ikaja ikakalia kila mmoja kwa siku hiyo, na ilikalia watu wote, hata watu wa mataifa, kwa sababu watu wote walikuwa wamekongamana hapo, kabila zote na lugha zote na jamaa zote. Na unaambiwa kuna wale wengine walihudhuria pia, lakini walikuwa hawajaandaa mioyo yao kwa ajili ya kupokea hii ahadi. Sasa hao waliohudhuria walipowaona watu waliopokea hii ahadi, wakasema, ai, hawa nao wamerauka kulewa tu asubuhi. Ndiposa Petro akasimama kwa niaba ya mitume wote akasema, hawa watu hawajalewa, bali ahadi hii ndiyo ahadi ile ambayo ilisemwa na nabii Yoeli, ya kwamba angalieni siku zinakuja ambapo nitaimimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Sasa wakati huo ulikuwa umefika, na Petro akawahubiria Injili, na walipoisikia hiyo Injili wakachomwa mioyo yao, wakasema, na sisi tutendeje ili tupokee ahadi hii? Ndipo akawaambia katika mstari wa 36. Hebu tuone mstari wa 36 inasemaje? Hii Matendo 2 hii mstari wa 36 inasema, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfufua Yesu huyo mliyemsulubisha. Mungu kinasema, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu, kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Sasa andiko linasema kwamba ahadi hii ilikuwa ni ahadi ya watu wote, na wale wote watakaomjua Bwana ni nani na wamwijie pia watapokea ahadi hii. Ndio unaambiwa ahadi hii ni kitu ambacho kimeenda mpaka kwa watu wote wa mataifa. Sasa mataifa yote, hii ilikuwa ni ahadi ambayo ilikuwa itimie kwao. Na ni kweli tunapoangalia kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona ya kuwa ahadi hii imetimia kwao. Hiyo ndio habari ya Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu ni haki yetu kuipokea. Roho Mtakatifu ni mgao wetu kuupokea. Roho Mtakatifu ni kitu ambacho Mungu alitaka mwanadamu akipokee, kwa sababu kina msaada mkubwa sana ndani ya maisha ya mwanadamu. Na mwanadamu pasipo Roho Mtakatifu si mwanadamu. Mwanadamu pasipo Roho Mtakatifu ni giza. Mwanadamu pasipo Roho Mtakatifu ni kama kukosa dira maishani, kwa sababu huyu Roho Mtakatifu huyu ndiye anayetufundisha hata na zile siri ambazo tulikuwa hatujui. Kwa sababu unaposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 kubwa mstari mdogo wa 10 inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Na vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu akiwa ndani yako. Ya, hivyo ndivyo hilo andiko linavyosema. Sasa ukipokea ahadi hii ya Roho Mtakatifu, basi wewe utakuwa unaishi kama vile Mungu alikuwa anataka mwanadamu aishi. Na hivyo ndivyo utakavyoona ya kwamba unafaa kuishi hapa duniani. Lakini pasipo Roho, wewe hapa duniani uko gizani, wewe hapa duniani uko msituni, wewe hapa duniani ni kama umepotea.
Ili usipitie katika changamoto hizo zote na shida hizo zote, pokea ahadi hii ambayo ni haki za wana wa Mungu na ni moja katika haki za wana wa Mungu, kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu. Popote ulipo, uliponisikiliza, nikutakie wakati mwema unapoipokea ahadi hii. Popote ulipo, kila ulipoamini, hesabu ya kuwa huu ni mgao wako, kwa sababu ndivyo Mungu alivyotaka wanadamu waishi na waipokee ahadi hii ili ilete mabadiliko maishani mwao. Na wewe pia ukiwa umenisikiliza popote ulipo, wacha niamini ya kuwa umeipokea na italeta mabadiliko maishani mwako. Kila aliyesikia na Mungu amubariki. Nikipata wakati mwingine tena nitarudi. Amen.